Kwenye historia ya Ulaya kulikuwa na mfalme wa Ottoman Empire, dola ya Kiislamu hii iliyovamia Ulaya kutokea Mashariki ya Kati na Asia kwa sababu za kupanua utawala wao wa dini pia. Katika miaka ya 1400 walifanikiwa kuikamata Constantinople iliyokuwa makao makuu ya Byzantium Empire, ambayo ilikuwa ndio tawi la dola ya Kirumi mashariki ya Ulaya na ilikuwa chini ya Wakristo. Ila Mehmed wa pili alifanikiwa kukamata mji huu na kufuta Ukristo na kuifanya dini ya Kiislamu kushamiri mpaka leo, yaani Uturuki ya sasa na nchi za jirani. Baada ya kumalizana na tawi hili la mashariki, Mehmed wa pili hapo katikati aliteka miji mingi tu ya Ulaya, ila mwisho kabisa alielekea kuvamia makao makuu ya dola ya Kirumi, yaani Roma, ili kuitawala na pengine kufuta Ukristo Ulaya nzima. Alianzia mji wa Otranto hapo Italia kwa kuwavamia na kutaka wasilimu. Walivyogoma alianza kuchinja chinja hovyo watu wa mji huo, na alikuwa amepanga sasa kuelekea Roma, na alikuwa ameagiza majeshi zaidi yatiririke ili kufanikisha azima yake. Usiku mmoja kabla kuanza vita vya kuelekea Roma alifariki ghafla, hivyo mpango huo ukafia naye, na tokea hapo hakuwahi patikana mtawala Ottoman mwenye dhamira na uwezo wa kuvamia Roma tena. Wengi hujiuliza nini kilimuua huyu jamaa. Sasa basi ngoja tuzame ndani ya utafiti wetu. Kimsingi Mehmed wa pili aliugua na kufariki dunia mnamo mwaka 1881 akiwa katika kampeni ya kivita huko Italia, japo mpango ulikuwa pia kuikamata na Misri. Ugonjwa uliomuua mpaka leo hii haujafahamika, lakini kabla ya mauti yake alikuwa mtu anayesumbuliwa sana na magonjwa ya viungo kwa muda mrefu, hali iliyopelekea mpaka mguu wake mmoja kuharibika kabisa, yaani kuwa deformed. Pia alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa goti. Siku mbili kabla ya kifo chake aliugua ugonjwa wa tumbo na hakuweza kabisa kutokea kwenye ukaguzi wa vikosi vyake kama ilivyo ada ya wababe wa kivita kwa wakati huo. Lakini taarifa za siri kutoka Ottoman Empire zinasema aliwekewa sumu na mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa pia mlisi wake mtarajiwa aliyejulikana kwa jina la Bayezid kwa sababu ya uchu wa madaraka. Ikumbukwe kuwa Mehmed wa pili alikuwa na miaka 49 tu wakati mauti inampata. Kwa picha hiyo ina maana kuwa alikuwa bado na safari ndefu sana ya kutawala, almost miaka 40 mbele, kitu ambacho dogo aliona kama kinamchelewesha, ikabidi amuwahishe baba mapema. Wengi husema baada ya kuanza kuivamia Roma huenda alipigwa kipapai na papa, maana ilikuwa ghafla kifo chake. Lakini kuna kitu kinaitwa ambition. Kumbuka Mehmed alichukua madaraka akiwa na umri wa miaka 21 tu na akawa tishio kubwa sana kwa nchi za Ulaya na ulimwenguni pia. Aliuawa wakati akiwa Roma, si kwa sababu ya conspiration yoyote toka kwa wazungu wa Ulaya, ila ilikuwa ni inside job. Tayari kulikuwa na internal conflict kubwa sana ndani ya familia yake, hasa baada ya jamaa kupenda kuoa wake kutoka Ulaya na kuzaa watoto machotara. Wahavizina ndani ya utawala wake hawakupenda kitu hicho. Baada ya kifo chake wazungu walishangilia sana, maana walikuwa washakata tamaa ya kumshinda huyu jamaa. Kitu kilichofanya siku taarifa msiba wake imeingia Ulaya, misa zilifanyika kujipongeza na kumshukuru Mungu kwa kuwaondolea adui yao namba moja. Lakini miaka nyuma, tukirudi huko nyuma, ukifuatilia historia ya Europe, mwaka 711 AD ilivamiwa na Arabic Moors kutoka North Africa, maeneo ya Morocco chini ya Tariq bin Zaid. Wakipitia Spain walivamia sehemu kubwa Spain na Portugal. Wakaenda mbali zaidi wakavamia French, enzi hizo ikijulikana kama Frankish Kingdom, na hii ilikuwa chini ya imani ya Kikatoliki, yaani Kikristo. Hivyo kukawa na vita kubwa na kali sana hapo kati ya hawa Moors na Frankish Army. Frankish Army wakafanikiwa kuwashinda Waarabu na kuwa drive back to Spain na Portugal, na baadaye Waarabu wakatreat mazima, na ndiyo maana leo hii kuna maeneo ya Spain na Portugal yana tamaduni za Kiarabu na Kiislamu kabisa. Huyu Mehmed alifariki Mei 3 mwaka 1481 kwa ugonjwa ambao haukutajwa, japo alipigana vita vingi sana. Aliwahi kuvamia Serbia, Italia, Albania, Moldovia, Bosnia. Hili ni kaburi lake. Baada ya watu wa Ulaya kusikia kuwa huyu mpiganaji wa jihadi amekufa, makanisa mengi yalikuwa yanapiga kengele kwa fujo, huko watu wanaoishi katika mji wa Venice nchini Italia wakiimba kwamba tai mkubwa amekufa. Hii ni HMG.